Hizo za michezo. Daraja lenye urefu mkubwa zaidi duniani limefunguliwa rasmi nchini China likiunganisha majimbo yenye utawala wa kipekee ya Hong Kong na Macau na maeneo ya bara. Rais wa Uchina Xi Jinping ameongoza sherehe za uzinduzi zilizofanyika katika mji wa bara wa Zhuhai. Daraja hilo lilitarajiwa kupunguza msongamano wa magari Jumatano, lakini tayari limekuwa kivutio cha utalii. Dina Gahamanyi anaarifu.
Misha ya selfie inachukuliwa kabla ya uzinduzi ambao wanaounga mkono wanautaja kama maajabu ya kiuhandisi. Daraja hili ambalo linajumuisha daraja dogo lenye barabara iliyo mithili ya nyoka pia linapita chini ya maji kupitia visiwa bandia vinavyoruhusu meli kupita. Baada ya miaka 9 ya ujenzi, shauku ni kubwa.
我觉得这座大桥给 整个珠港澳地区带来了 非常大的便利，带动了整个珠三 角经济地区的 发展。
Nadhani daraja hili litarahisisha usafiri kote Zhuhai, Hong Kong na Macau na kuinua maendeleo ya uchumi eneo lote la Mto Pearl.
我 是一个。
今天放假到这边领着孩子。
Leo nimepumzika kazi, kwa hiyo nimemchukua mwanangu kuangalia daraja. Linafurahisha.
Daraja la Hong Kong Zhuhai Macau lina urefu wa kilomita 55 na linawezesha watu kusafiri kutoka Macau hadi Hong Kong kupitia mkondo wa mto Pearl ni takriban saa moja. Urefu wake ni mara 20 ya urefu wa daraja la Golden Gate la San Francisco, lakini ni theluthi moja tu ya daraja kubwa la Danyang Kunshan ambalo lina urefu wa kilomita 165 ambalo ni refu zaidi duniani likiunganisha miji ya Shanghai na Nanjing. Ujenzi wake ulichelewa kukamilika na bajeti ya ujenzi wake ikazidi kiwango kilichotarajiwa. Baadhi ya wafanyakazi walishtakiwa na hata baadhi ya wajenzi kufa. Hii inakuja wiki moja baada ya kuzinduliwa kwa treni ya mwendokasi inayounganisha mji wa Hong Kong na miji mingine ya bara nchini Uchina. Wakosoaji wanasema miradi hii ya miundombinu ni mfano wa Beijing kuimarisha udhibiti wa miji inayojitawala, huku wengine wakisema italeta faida kubwa za uchumi kwa pande zote. Dina Gahamanyi, BBC.
Si mchezo.